Karibu tena tuendelee kwenye kipindi hichi kama kipindi kilichopita. Niendelee na kutafuta zile kanuni. Kwa mfano PV ni sawasawa na N kama kipindi kilichopita, N R T. Kwa hiyo hapa tunatafuta ulinganishaji ule ambao nilishasema kwenye kipindi cha kilichopita. Kwa hiyo tunaendelea kufuata zile taratibu kuweza kulinganisha maswali kama haya na kutafuta ujazo au kutafuta shinikizo la hewa au kutafuta joto au kutafuta moles. Kwa namna hii basi, kwa jinsi tunavyotumia hii kanuni, maana tulishajifunza kwenye kipindi kilichopita, nafikiri sasa hivi mnauelewa zaidi kuhusu hapa. Niseme mfano 2 lita. Nina ujazo wa lita 2 kwenye balloon fulani au pulizo fulani. Nina ujazo wa lita 2 na pia hapo hapo nitakuwa kwenye hydrogen, ujazo wa hydrogen. Hii baluni ina hydrogen yenye ujazo wa lita 2. Na pia ninayo, sio kwamba ni ujazo tu ninayo, lakini pia nina joto. Kuna joto, ile joto ni nyuzi 30, nyuzi za joto 30, sio asilimia samani, ni nyuzi 30 za joto. Wakati huo huo nitakuwa na kitu kingine hapa, nitakuandikia ili kusudi uelewe. Lakini kumbuka baadaye hili joto tutaenda kulibadilisha kulipeleka kwenye Kelvin. Na pia nina shinikizo la hewa itakuwa ni 2, shinikizo lile la hewa nje itakuwa ni nje ya hii pulizo tuliyosema yenye hydrojeni gesi. Wakati huo huo pia nikuulize swali, nitakuwa na kiasi gani cha moles za hydrojeni? Swali nasema hivyo, nitakuwa na kiasi gani za moles za hydrogen? Kwa kuwa tumepewa mtiririko huu ufuatao, lazima tufuate na lazima tutakuja kupata jibu ambalo ni sahihi. Unayo P yako sawa, una V yako sawa, una T yako sawa, ni wewe tu kuunda. Kwa hiyo basi angalia, pressure ni 2, ile nimesema ni shinikizo la hewa 2 mara, kwa kufuata kanuni, mara ujazo ambao ni 2, lita 2 tumepewa. Kwa hiyo pia na N tumesema ni zile namba za atom au zile namba za moles ambazo ndizo tunazotafuta, mara R. R huwa tunapewa na R tunajua, na pia kwa hiyo uzidishe na R, lakini pia uzidishe na lile joto. Lile joto tumepewa ni nyuzi joto 30, lakini usizidishe kwenye hii 30 nyuzi za joto, lazima upeleke pia kwenye Kelvin. Ukipeleka kwenda kubadilisha lazima utaona ni ngapi. Kwa hiyo basi baada ya kufanya hivi, nikuelekeze tu kwa njia namna nyingine ya kuweza kubadilisha hili joto. Kwa mfano nikaonyesha sehemu mbili, nataka nikuchoree sehemu mbili ili kuweza kubadilisha ili joto la hapa kuleta namna nyingine. Kwa mfano nikakuchorea huu mstari hapa. Huu mstari unaweza ukawa unaonyesha joto kwa nyuzi na huu wa juu unaonyesha joto kwa Kelvin. Na ninafurahi na ninajua kuwa kwenye vipindi vilivyopita nilikufundisha kwamba nyuzi joto 0 ni sawa sawa na Kelvin 273. Lakini kabla sijaandika nilikuwa nakueleza tu. Kwa hiyo kwenye hii mistari miwili hapa ninakuonyesha jinsi gani lile joto linakuwa tofauti. Kwa hiyo basi angalia 273, hizo ni nyuzi za kawaida, nukta hiyo hapo nyuzi za joto ni sawa sawa na Kelvin ngapi? Angalia hapo na kuchorea 0 nyuzi za joto, pia hapo na kuchorea 100, 100 nyuzi za joto. Na ngoja nikuchoree sehemu nyingine ili nikuandikie sehemu nyingine ili kusudi uweze kuelewa. Unajua malengo yangu ni wewe kuweza kuelewa kitu ambacho nakufundisha. Hapo na kuwekea labda 5, mfano 5 nyuzi za joto, na hapo ni 10 na kuwekea. Sasa tuangalie kwenye huu mstari wa juu kwamba tofauti zake zitakuwaje na ni jinsi gani tutapata tofauti zake hatua kwa hatua. Kwa hiyo nyuzi joto 30 tutakuja baadaye kuangalia kama ni zitakuwa ngapi. Ukirejea tulipotoka, angalia sasa kwamba hapa chini inakuonyesha kwamba kutoka hapo mpaka hapa itakuwa ni nyuzi 0, lakini ni 273 kwa namna nyingine. Kwa hiyo mpaka 5 au mpaka ufike kwenye 10. Je, ni ngapi sasa? Hapo bado sijagusa huu mstari wa juu. Sasa ngoja nianze pia, au kabla ya hapo nikufundishe kuhusu mstari wa chini ili kusudi uelewe. Tufuate utaratibu na twende hatua kwa hatua. Kwa hiyo sasa hebu angalia kwenye Kelvin. Kwenye Kelvin Ikiwa ni nyuzi 0, angalia itaenda hadi kwenye nyuzi 0. Je, ni ngapi? Ni ngapi ikienda hadi kwenye nyuzi 0 za joto za kawaida? Kumbe kwenye Kelvin ikienda hadi nyuzi za joto za kawaida lazima itakuwa ni 273. 273 Kelvin. Aha. Kwa hiyo baada ya kuelewa hivyo, je, baadaye hii 30 tuliyopewa tutafanyaje? Maana yake na yenyewe tutabadilisha kupeleka kwenye Kelvin. Maana ilikuwa kwenye nyuzi za joto. Kwa kuwa ilikuwa kwenye nyuzi za joto, tunachopaswa kufanya ni kubadilisha kwenda kwenye Kelvin. Kwa hiyo hii hapo na yenyewe unabadilisha tu, unapeleka kwenye ya kawaida. Kama ni sifuri ni kama nyuzi joto 0 ni 273, je, nyuzi joto 30 itakuwa ni ngapi? Aha, itakuwa ni 303 Kelvin. Umeona eh? Aha, tumeshabadilisha. Baada ya kubadilisha sasa tufuate ule mtiririko wa kanuni. Sasa badala ya kuzidisha kwa 30 ile joto, sasa unazidisha kwa 303 Kelvin. Aha, angalia, tuna moles ngapi za hydrogen? Kwa hiyo R, twende tukaangalie R. Maana nilikuambia tunaye hivi vyote na kuonyesha tunavyo, tumepewa. Je, R? Aha, R kwenye moles per Kelvin lazima itakuwa ni 082. Achana na hii ya kwanza, achana pia na hii ya pili. Angalia hii ya tatu ambayo imebeba shinikizo la hewa na ikabeba na moles mara Kelvin. Aha, kumbe ndio tunachukua hii hapa. Kwa hiyo R yetu ni sawa sawa na 0.082. Turudi kule kwenye maswali yetu tuliyokuwa tunatafuta. Kwa hiyo basi, baada ya kuona hivyo, tufuate mtiririko huu. 2 ile shinikizo la hewa mara lita 2 sawa sawa na N ambazo ndio tunatafuta, mara ile tunakumbusha 082. Hasa 2 chini juu ya lita mara ile pressure ambayo ni shinikizo juu ya mol per Kelvin. Aha, mara sasa 303. Utakuja kuona kwa mtiririko huu hapa utakuja kupata kitu ambacho ni sahihi na ndicho kilichokuwa kinatafutwa. Kwa hiyo sehemu ambazo zinafaa kurahisishika tunarahisisha. Kwa mfano, tunaanza kurahisisha hapa ambazo hii hapa shinikizo la hewa ikaisha na shinikizo la hewa, tuangalie lita na yenyewe ikaisha na lita, tuangalie na K ikaisha na K, manake ile Kelvin imeisha na Kelvin. Kilichobaki hapa unaona ni kwamba ni mol. Tulikuwa tunatafuta mol. Kwa hiyo ni 2 mara 2 ni sawa sawa na N ambaye namba za mol sawa sawa na N. Chukua sasa 082 mara 303. Mara 303. Katika kuzidisha huko usisumbue ubongo sana, tunaweza hata tukaangalia kwenye kikokotozi, lakini itakuwa ni 1 juu ya mol. Kwa hiyo ni moles ambazo tulikuwa tunatafuta zile za hydrogen kama swali letu lilivyoulizwa. Tutumie kikokotozi. Tumie kikokotozi ili kusudi uweze ukazidisha 2 na hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa 2 kwanza mara 2 ni 4, gawanya ili ugawanye sasa na 082 nukta au mara 3 mara 303. Kwa hiyo hii 4 unatakiwa ugawanye na zao ambalo umepata baada ya kugawanya. Jibu litakalolipatikana ni moles za hydrogen. Baada ya hapo sasa tugawanye, twende kwenye kikokotozi. Na ndio maana nasema ni muhimu kuwa na kikokotozi kama hichi hapa. Gawanya kwamba ni 4 gawanya kwa 082 mara hii hapa ambayo ni 303. Je, jibu ni ngapi? Angalia sasa jibu. Jibu ni 0.1, umeona? Angalia na kuandikia jibu ni nukta 16 moles. Aha, nukta 16 moles za hydrogen. Kumbe baada ya kufuata mtiririko na kanuni kama hii hapa, tumekuja kupata moles zile za hydrogen kwenye lili swali kwamba ni 16 moles za hydrogen. Maana yake nukta 16 moles za hydrogen. Nilishakufundisha kuhusu kuweka nukta na 16 moles za hydrogen. Na nikuelekeze tu kwamba je, sasa tuangalie hydrogen inaweza ikawa ni ngapi? Kwa mfano mol moja ya hydrogen ni ngapi? Mol moja ya hydrogen ni ngapi? Utakuja kuona kwamba ni ngapi. Tutafute mol, masi yake ya hydrogen ni 1 mara 2. 1 mara 2. Kwa hiyo 1 mara 2 lazima utapata ni masi ya hydrogen itakuwa ni gram. Kwa hiyo basi, je, hii 16 moles ambazo tumepewa tukitaka kutafuta moles kwa ujumla, maana yake lazima tufuate ule utaratibu wa mwanzo. Kwa hiyo basi utachukua, ni rahisi tu kwamba lazima utachukua 16 ile nukta 16 mara 2 unapata kwamba ni gram hizo hapo. Kwa hiyo kumbe kwa hizi moles tulizopata, kwa hizi moles mbili za hydrogen tulizopata huku 0.16 sawa sawa na molar mass ambayo tumeipata hapo. Kwa hiyo kwa kufuata ule mtiririko Na kufuata huo mtiririko tuliopewa na kubadilisha lile joto na kuangalia lile shinikizo la hewa, tumekuja kupata majibu ambayo ni sahihi. Na kwa kipindi kingine tutaweza hata kujifunza maana mengine. Asanteni sana.